Chukua nafasi ya kuketi. Ninazo dakika chache sana za kuletea ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, na kabla sijasema kile Mungu anataka tuseme au kile ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo, nataka niwape nafasi watu wawili, halafu tutaendelea siku nyingine tena watu wengine kwa ajili ya ushuhuda, watu wawili kwa ajili ya ushuhuda. Na nilisema tutaandika majina yetu wale ambao tunahitaji kumshuhudia Mungu. Nianze na Astalia Kenyatta na baadaye atafuata na Mwila Masalu. Karibu, pita mahali hapa mbele, leta maiki hapa.
Kela maombi ga ng'weji gwa sita gwa Elisha. Nasataga munda ūlū ūlala būjikū gītī ūlī nilonda. Yani ndūhū kūlala ipande līmo dūhū.
Naomba nitatafasili. Anasema ninamshukuru Mungu toka maombi ya mwaka jana mwezi wa 6, mtumishi wa Mungu alipokuja hapa nilikuwa ninaumwa tumbo. Endelea.
Yani nalalaga ipande līmo dūhū ndūhū kūpīlūka īlipande.
Alikuwa nalala upande mmoja, upande mwingine hawezi kugeuka.
Kwīngīla ng'weji gwenūyo gwa sita mpaka nīhaha nalībona mhola dūhū, nalīnūmba sana ūSeba.
Kuanzia mwezi huo mpaka leo ni mzima, ninamshukuru sana Mungu.
Nakūmfunīja shose shose.
Amen. Makofi kwa Bwana kwa sababu ya Bwana. Makofi tena kwa Mungu aliye hai. Makofi tena kwa Mungu aliye hai. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana majeshi. Haleluya. Huyu ni Mungu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Amen. Mungu akubariki sana. Karibu. Mwila Masalu yuko wapi? Karibu.
Nalīnūmba Seeba, nalīnūmba Seeba.
Ninamshukuru Mungu.
Nalī natamba tena, nalī nakoya gete gīkī,
Nilikuwa nimehangaika sana. Ni hivi,
nīnakoya gete gīkī īhali yane yalī ndamu. Ūseba ūninūla, ūSeba ūninūla. Īhaha lūūlū amakono gane gayūzuguma kūlingana nī hali yane.
nilikuwa nimehangaika, hali yangu ikawa ngumu. Sasa hivi mikono yangu inatetemeka kutokana na hali yangu.
Īhaha lūūlū nalīmfunīja nakūmfunīja shigehu kūlingana nī hali yane.
Nitamshukuru kwa chochote kutokana na hali yangu.
Amina.
Mungu atakusaidia. Makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Wacha nimuite Elizabeth Steven kama yupo karibu, haraka sana. Hayupo. Elizabeth Steven hayupo. Yuko wapi? Ungechangamka haraka sana. Halafu tutamaliza na Mondesta Makumiabili.
Asifiwe.
Amen.
Muujiza wako,
Imani yako, muujiza wako.
imani yako. Wiki hii Mungu ni mwema sana, namshukuru.
Amen.
Samahani kwa sauti, sema na kikohozi, ndio maana sauti inakuwa magoma. Mungu ni mwema sana, namshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu. Alinionekania tokea mwaka jana, mkutano wa mwaka jana mahali hapa. Hakika Mungu alitenda, aliniombea mtumishi Prosper akanitabiria. Hakika namshukuru Mungu kwa sababu neema yake imeonekana. Nilikuwa nasumbuliwa na majini mahaba yaliondoka, lakini baadaye nilimuuliza Mungu kuhusu hilo kwamba yanasababishwa na nini au inatokea wapi, lakini namshukuru Mungu alinionyesha kwamba shida ilikuwa wapi. Nilishukuru Mungu kwa sababu alinifunulia juu ya hilo, lakini aliponifunulia juu ya hilo, yule aliyesababisha alifariki. Lakini alipofariki, kumbe kulikuwa na ndugu zake ndio walikuwa wanachochea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walijitambua kwamba Lilikuwa linaleta mafanikio kwa yule aliyefariki, wakawa wanafuatilia wale ndugu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaendelea kunisumbua tena, nikamwambia Mungu, hivi Mungu naye mtumikia ni nani? Na kutumikia wewe kwa roho na kweli, kwa nini hiki kinaendelea kuwepo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, akanifunulia Roho yake Mtakatifu, akanionyesha wale ndugu zake, nikawaona mpaka leo nawafahamu kwa macho na nyama, na katika ulimwengu wa roho ninawafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye nilipowafahamu vile, wakawa wananiletea ndoto za kunirudisha nyuma, wananirudisha kwenye darasa nilikotoka. Nikamwambia, kwa nini wananirudisha darasa nilikotoka na kati mimi ni mtu mzima kiwango cha hivyo, mimi sitaki kwenda kwenye nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wananirudisha kila kunapokucha, ukilala tu unaota kwamba uko darasani. Nikamwambia Mungu, kwa nini unanirudisha darasani? Kwa nini? Ni nani hasa anayesumbua kunirudisha darasani? Mungu akanifunulia akaniambia ni wale wale wanaokusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nikasema nifanyeje sasa juu ya hili, manake siwezi bila wewe, siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimsihi sana Mungu nikamwambia siwezi, kwa kweli nilikuwa siwezi, ingawa Mungu namtumikia kwa roho na kweli, nisema kwa nini, kwa nini? Baadaye Mungu akanifunulia hawa watu wanaenda mpaka nchi za mbali kutafuta nyota yako, kutafuta mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanifunulia akaniambia kuna madhabahu. Siku moja nikawa niko kama vile kwenye ndoto, kama vile nimesinzia, kama vile niko macho. Baadaye tena wakaja katika ulimwengu wa roho wanavyofanya ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanabadilisha masaa kama kawaida. Nikasema Mungu, hii roho nimeshaikataa, mbona bado inanirudia? Kwa nini? Nikamwambia Mungu, nikataka kulala, nikasoma kwanza neno, baadaye nikalala. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia usilale, maanake bado una vita. Bwana Yesu asifiwe. Nikanyanyuka, niliponyanyuka nikasema nifanyeje? Vita iko wapi? Bwana akanifunulia, nikaona madhabahu yao wanaoichochea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kuna madhabahu, neno la Mungu lilotufundisha leo asubuhi, kuna madhabahu ambazo zinatukalia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtumishi wa Mungu, muombe Mungu akufunulie mafunuo kama hujui kwamba una vita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu alinifunulia ile vita, nikasema nifanyeje? Yaani nikawa sina, yani kwa kweli Mungu anisaidie mpaka sasa hivi, maana uchumi uliyumba sana, hata biashara yenyewe ikawa imekaliwa kabisa, nikawa sina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia na kwenye ndoa akavuruga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajipa moyo nikasema kwamba ninayemtumikia yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hata nipitishe kwenye kikango, ipo siku yangu inafika. Mkutano huu, wiki hii ni ya kwangu. Hakika Mungu ni mwaminifu, anaenda kuonekana juu ya haya. Nimelia sana juu ya hilo, manake nachomtumikia hakika Mungu akaonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana, ninamshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu, anaendelea kunitumikia Bwana, anaendelea kunitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo, dakika za mwisho tena nimeenda kujifungua, hawakukata tamaa, wakaendelea kunifuatilia. Nikaona giza zito siku naenda kujifungua, yani giza zito, yani nikapoteza maono kabisa, nikawa nipo nipo, nikasema sasa Mungu, hiki ni nini? Ninapopoteza hizo channel, namwambia Mungu, naingia kwenye maombi, namwambia Mungu, hiki ni nini? Kwa nini napoteza maono juu ya kwenda kujifungua kwangu? Hata licha hivyo maono yameshapotea kabisa, ambayo nilikuwa naelekea, yani nikawa nipo nipo tu, sieleweki. Nikampigia mtumishi wa Mungu wa mahali hapa Nyaruguna, akanitia moyo, akaniombea, nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nikasema hakika Mungu anaenda kutenda. Ingawa nilijifungua, nilifanyiwa siza yote, nilishukuru Mungu, nikasema asante Mungu, labda ni makusudi yako tu, kwa hiyo unaenda kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kumshukuru Mungu sana, na hakika juu ya mkutano huu katika ulimwengu wa roho wale watu walikuwa wananiletea pia majoka makubwa, maanake ambayo sijawahi kuyaona, naonaga tu kwenye ma TV, wananiletea kama vile wananifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika watumishi wa Mungu, hizo hali hizo naenda kuzikataa na mali zangu naenda kuwapokonya, hawana mamlaka tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu akasimame juu ya hili, maana
Iwe kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mtoto wako huyo ni mtoto wangapi?
Mtoto wa pili.
Wa kwanza iko wapi? Oh, amen. Baba, ninaamuru baraka za Bwana kwa ajili ya malango haya, wabariki na kuwatakabali katika jina la Yesu. Amen. Tena lakalaka.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mondesta Makumiabili. Kwa mkutano wa Injili wa mwaka jana wa Elisha, nilikuwa nasumbuliwa na mguu, nilikuwa nimechomwa mti, yaani mguu ulikuwa unavimba.
Unafanana kabisa kwamba labda upasuke, kupasuka hakuna. Nimehangaika kwa waganga, nimeenda hospitalini nikapimwa mpaka x-ray, lakini hakuna kitu. Namshukuru Mungu kwenye mkutano huo niliombewa mpaka sasa niko mzima. Namshukuru Mungu, nikamtolea chochote nilicho nacho.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu anaweza.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Makofi tena kwa Bwana.
Yaani nilihangaika sana kwa waganga, nimepita hata mahospitalini, lakini sikuona uzima. Namshukuru Mungu kwa jambo alilonitendea.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Nikamtolea Mungu chochote chote nilicho.
Amen. Mungu akutendee mema. Biblia inasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwanakondoo. Naomba tukomee hapo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Andaa akili yako kwa ajili ya neno. Umuhimu wa kuchaguliwa na Mungu katika maisha yako. Na katika somo hili tutaangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tutalitazama, kwa nini ni muhimu kuchaguliwa na Mungu? Kwa nini ni muhimu kuchaguliwa na Mungu? Na jambo la pili ambalo tutaliangalia, tofauti ya mtu aliyechaguliwa na Mungu na ambaye hajachaguliwa na Mungu. Na jambo la tatu tutaangalia hatua za kuchaguliwa na Mungu ni zipi. Jambo la nne ambalo tutalitazama, ahadi za kuchaguliwa na Mungu. Ahadi za kuchaguliwa na Mungu. Mtu akichaguliwa na Mungu, kuna ahadi gani anazipata? Kuna vitu vipi ameahidiwa na Mungu aliye hai? Na jambo la tano na la mwisho tutaangalia faida za kuchaguliwa na Mungu. Faida za kuchaguliwa na Mungu. Tunapoanza kile kitabu cha Isaya sura ile ya 41 ule mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Isaya sura ile ya 41 mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Biblia inasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatayalika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuchaguliwa na Mungu. Tunapoendelea na masomo ya deliverance, masomo ya ukombozi, tunapoendelea na kuona watu wakifunguliwa, wakiondoka kwenye mateso, wakiondoka kwenye tabu, lakini jambo la kwanza ambalo ni mtaji muhimu, lazima ujihakikishie wewe ni chaguo la Mungu aliye hai, ya kwamba umechaguliwa na Mungu. Maana ukichaguliwa na Mungu, kufunguliwa sio kazi. Bwana akikuchagua, yeye anasema lazima nikusaidie. Uko msaada kwa watu waliochaguliwa na Mungu. Wale waliochaguliwa na Mungu wanapokea msaada kutoka kwa Mungu aliye hai. Hawezi akakuchagua akakuacha Uangamie. Hawezi akakuchagua akakuacha uteseke, hawezi akakuchagua akakuacha uendelee kutabika. Bwana akikuchagua haijalishi uko utumwani, Bwana akikuchagua haijalishi uko wapi, Bwana akikuchagua lazima akufuate. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani, Bwana alipolichagua alilifuata huko huko. Haijalishi Farao atakung'ang'ania kwa namna yoyote ile, ili mradi umechaguliwa na Bwana, ili mradi umechaguliwa na Bwana atakufuata ulipo, wajapokushikilia. Mungu akikuchagua wewe ni wa kwake. Mungu akikuchagua hawatakuyumbisha, utakuwa wa Bwana, maana umechaguliwa na Mungu aliye hai.
Ndio Bwana.
Kwa hiyo ni muhimu kuchaguliwa na Bwana.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ni muhimu kuchaguliwa na Bwana kwa sababu waliochaguliwa na Bwana wana neema kubwa. Waliochaguliwa na Bwana wamepakatwa kwenye mikono ya Mungu. Kile kitabu cha Yohana kinasema wale waliochaguliwa na Bwana wako mikononi mwa Mungu, wala hatatokea atakayewapokonya katika mikono ya Mungu aliye hai. Mungu akikuchagua anakuweka kwenye mikono yake, wajapokuzunguka sana, wajapokutafuta sana, ili mradi umechaguliwa na Bwana. Oh, Mungu lazima akushikilie. Wakitaka kukuchukua anasema sikia, huyu ni mwanangu, huwezi ukamchukua. Wakija kwa mgongo mgongo watasema huyu ni mwanangu, huwezi ukamchukua. Kwa nini? Wewe umechaguliwa na mbingu za Mungu aliye hai.
Hallelujah. Oh.
Kwa hiyo jambo la msingi ni muhimu kuchaguliwa na Mungu aliye hai. Tunaposema kuchaguliwa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kuwa sehemu ya miliki ya Mungu. Hebu muulize jirani yako, wewe unamilikiwa na nani? Wewe unamilikiwa na nani? Wale waliochaguliwa na Mungu wanakuwa sehemu ya miliki ya Mungu. Sikiliza, kama nguo ni ya kwako, utaamua uifue au usiifue kwa sababu ni ya kwako. Utaamua uivae siku yoyote kwa sababu ni ya kwako. Lakini kama ni ya kuazima, akikuona uliyemwazima atakwambia sikiliza, nani amekwambia uivae nguo yangu? Sio siku maalum, kwa sababu uliazima kwa ajili ya sikukuu, sio ya kuvaa leo. Lakini kama ni ya kwako, hakuna atakaye kuhangaisha, manake unaimiliki mwenyewe. Mungu akikuchagua na kumiliki mwenyewe, anakutumia kama apendavyo. Yeye anafanya kwa ajili yako. Haijalishi wanasema unateseka ya kwamba huyu ni wa kuugua, huyu ni wa kukaa hivi, lakini ili mradi umechaguliwa na Mungu, hautateseka tena, hautaugua tena, maana Bwana anasema yeye huyaondoa magonjwa kwa ajili ya waliotabika, huondoa ukoma, huondoa kila aina ya tabu, kwa mradi tu, jambo la msingi, ukubali kuchaguliwa na Mungu. Ndugu yangu, unawezekana uko hapo unanisikia, unapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yako. Hiyo nataka nikwambie, kubali kuchaguliwa na Mungu aliye hai. Kubali kuchaguliwa na Mungu aliye hai. Katika dunia kuna wapiga kura wawili tu. Yupo mpiga kura mmoja anaitwa Shetani, naye akikupigia kura atakutesa kweli kweli. Lakini yuko Mungu akikuchagua, haijalishi alikuwa amekupigia kura kwa muda gani, yeye akikuchagua na kuondoa kwenye mikono yao. Biblia inasema tunaokolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa damu ya thamani. Yeye akikuokoa anakuokoa kwa mali zako, anakuokoa kwa ng'ombe, anakuokoa kwa kondoo. Lakini tukiokolewa na mbingu, tunaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ili wote tupokee ile neema ya kufunguliwa. Nataka nikwambie mpendwa, ukichaguliwa na mbingu hakuna kitu kitasimama juu yako, wajapokupiga vita, ili mradi mbingu zimekuchagua, oh, vita itaonekana tena kwa ajili yako. Haleluya, haleluya! Nisikilize, kwa nini ni muhimu kuchaguliwa na Mungu? Jambo la kwanza, kila kitu au kila kitu kibaya kinachokusudiwa kwenye maisha yako, kukichaguliwa na Mungu kinamrudia yeye ambaye amekiandaa kije kwako. Narudia tena, ukichaguliwa na Mungu, kila kitu kibaya kikiandaliwa kwenye maisha yako, chochote ambacho kitaandaliwa kibaya kwenye maisha yako, Mungu atakirudisha kwake aliyekiandaa. Oh, nisikilize, nisikilize. Mungu haogopi kuangalia wameandaa kwa kiwango gani, lakini anachoogopa ni madhara ya mjakazi wake yatakavyotokea. Haleluya!
Kwako vitarudi kwao. Haleluya. Soma pamoja nami kitabu cha Esther ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Kile kitabu cha Esther sura ya 7 ule mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther,
Mfalme Ahasuero anamuuliza Malkia Esther, ni nani huyu?
ni nani huyu? Yuko wapi mtu huyu aliyethubutu kufanya jambo kama hili?
Yuko wapi huyu mtu aliyethubutu kufanya jambo hili?
Esther akasema, mtesi na adui
Esther akasema, mtesi na adui
ni huyu mwovu wa Hamani.
Ni huyu mwovu wa Hamani.
Hamani alifadhaika mbele ya mfalme.
Sikiliza, sikiliza, Mungu anauliza, yuko wapi huyu mtu aliyethubutu kufanya jambo hili kwa watoto wangu? Yuko wapi huyu mtu aliyetupa majini? Yuko wapi anayekuwinda usiku? Esther anasema, na wewe natamani ungekuwa kama Esther ukasema ni yule mtesi adui yangu. Esther anazungumza, ni mtesi adui yangu ndiye amefanya hivi. Sijui ni nani ambaye amethubutu namna hiyo, sijui ni nani ametengeneza namna hiyo, ili mradi anaitwa mtesi, anaitwa adui. Angalia nini kinatokea kwa adui yako. Nakwambia jioni ya leo, aliyethubutu kufanya hivyo, hicho lazima kimrudie kwa jina la Yesu. Ndio Biblia inasemaje?
Mstari wa 8.
Ndio.
Mstari wa 8. Mara mfalme akarudi kutoka bustani ya jumba la kifalme, ya jumba la kifalme
Mfalme akarudi kutoka bustanini kwenye jumba la kifalme
na kuja kwenye ukumbi wa karamu.
Na kuja kwenye ukumbi wa karamu.
Hamani alikuwa akijitupa juu kiti mahali pa Esther alipokuwa akiegemea.
Hamani alikuwa anajitupa pale mahali Esther ameegemea.
Mfalme akasema kwa nguvu,
Mfalme akasema kwa nguvu,
je, hamtamdhalilisha malkia? Hamtamdhalilisha malkia hata huku nyumbani?
Mtamdhalilisha malkia hata huku nyumbani? Mmemdhalilisha huko, mmemdhalilisha huko nyumbani kwao.
Akiwa pamoja nami,
Je, mpaka kwenye mkutano mtamdhalilisha huyo mtu?
akiwa pamoja nami,
Je, mpaka mahali hapa mtamdhalilisha kweli? Ataendelea kutabika akiwa mahali hapa, ataendelea kuhangaika akiwa mahali hapa. Biblia inasema
akiwa pamoja nami, Mara neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, walifunika uso wa Hamani.
akiwa pamoja nami. Ndio.
Kisha Harbona mmoja wa watawashi wanamtumikia mfalme akasema, mahali hapa pa kuanguka watu penye urefu wa mita 22
Ndio. Ndio.
pako nyumbani mwa Hamani.
Hebu soma vizuri huo mstari wa 9.
Anasema mahali hapo pa kuanguka watu penye ufalme penye urefu wa mita 22 pako nyumbani mwa Hamani.
Anasema
Alikuwa amepatengeneza kwa ajili ya Mordekai ambaye alizungumza ili kumsaidia mfalme.
Sikiliza.
Wakamtundikia Hamani mahali alipokuwa ameandaa kwa ajili ya Mordekai.
Ndio.
Ndipo ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Oh yes, Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mfalme ameondoka ameenda kwenye bustani, huyu Hamani anarudi kwa Esther, anaanza kujikomba komba, anamwambia tafadhali Esther, mwambie mfalme anisamehe, tafadhali, tafadhali, mwambie akina Kawishe wanisamehe, niko kweli Nyaruguguna nimeroga sana, waambie wanisamehe, waambie wanisamehe, wasinifukuze. Lakini ghafla tayari wamekwisha ingia Nyaruguguna, ghafla miguu yao iko Nyaruguguna. Mfalme alipoingia akakuta wanajikomba komba kama jinsi wapo wanajikomba komba kwamba tafadhali wanisamehe, tafadhali wanisamehe. Sikiliza, wiki la kusamehewa liliisha, lilikuwa ni wiki iliyopita, hili ni wiki jingine. Ukubali ukukatae, ni wakati mwingine kuacha salama, nakwambia tutakuacha salama, nakwambia, ninakueleza ukweli, ili mradi umetesa watu wa Mungu, hatutakuacha salama. Biblia inasema kisha Hamani akatundikwa kwenye mti aliyokuwa amemwandalia tayari Mordekai. Haleluya! Nisikilize, kuna watu wameandaa mti utundikwe juu yako, kuna watu wameandaa mti kwa ajili yako. Biblia inasema walioandaa watatundikwa, walioandaa watatundikwa.
Karamasakate watatundikwa wenyewe,
Sema watundikwe,
watundikwe,
watundikwe. Piga kelele, sema watundikwe. Jioni ya kuwatundika walioandaa vita juu yako, sema tena watundikwe,
watundikwe.
Kama unanielewa, hebu soma Zaburi sura ile ya 7,
Zaburi sura ya 7
mstari ule wa 15 na wa 16.
Zaburi sura ya 7. Amechimba shimo, amelichimba chini sana,
Amechimba shimo, amelichimba chini sana,
akatumbukia katika handaki
hatatumbukia katika handaki alilolifanya.
aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake na dhuluma yake itamshukia utosini, itamshukia utosini.
Madhara yake yatamrejea kichwani na huruma yake, dhuluma yake na dhuluma yake itamshukia utosini. Sikia, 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 kuna watu wamechimba shimo kwa ajili yako, Wameandaa shimo kwa ajili yako.
Watatumbukia wenyewe.
Blaza, ninakwambia waliochimba shimo, waliochimba shimo, sikia blaza, wale wamechimba shimo, Biblia inasema watatumbukia, shimo.
Wamechimba shimo. Yes. Watatumbukia wenyewe. Yes.
Wale wamechimba shimo, Shimo kwa watoto wako, ndoa yako, kwa familia yako, afya yako, Ni neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, Sauti wa Mungu, hili ni neno la Bwana, watatumbukia
Wamechimba shimo. Wataingia wao. Yes. Wataingia wao. Wataingia wao. Wataenda wao. Wataenda wao. Na watoto wao. Wa biashara yao. Wataenda wao peke yao.
Wataingia peke yao, Watatumbukia, Watatumbukia.
Sema watatumbukia. Piga kelele, watatumbukia. Walikuchimbia wewe, watatumbukia wao.
Ndio, ndio, Tumbukia wao, ndio, ndio, Watainuka tena.
Walikutumbukiza wewe, utaanza kupanda. Wataingia wao.
Wataingia wao, Wataingia wao.
Wataingia wao. Sema ndio.
Hakuna yeyote ambaye atabaki salama. Wamekuweka makaburini, Wamekuweka kwenye mikono, wamekuweka kwenye shimo, Wameandaa shimo kwa ajili yako, Neno la Mungu, neno lililopakate.
Wamekuweka. Wamekuweka. Watatumbukia.
Hii ni pumzi ya Mungu, hii ni pumzi ya Mungu.
Wataenda wao.
Watatumbukia
Watatumbukia wao.
wao wenyewe.
Haleluya. Sema amina. Amina dogo, sema amina. Aliyetengeneza mti atatundikwa yeye. Aliyetengeneza mti atatundikwa yeye. Atatundikwa yeye na watoto wake.
Ukitoa maisha yako, umechaguliwa na Bwana.
Umechaguliwa.
Anakuja kwako, anakuja kwako, Bwana anakuja kwako, anatazama, anaangalia, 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 ni nani hapa Nyaruguguna aliyechimba shimo? Ni nani hapa Nyaruguguna amechimba shimo?
Nani amechimba?
Nani amekusudiwa ndani yake?
Nani amechimba?
Nani amekusudiwa ndani yake?
Nani amekusudiwa?
Anamkamata yule aliyechimba lile shimo, anamkamata, anamtumbukiza, Watumbukia.
Anatumbukiza. Sijasikia makelele jamani, Nyaruguguna wewe.
Sikiliza, unaandaa shimo kwa ajili ya watakatifu wa Mungu.
Yes.
Unaandaa shimo kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Nakwambia utabaki salama.
Yes.
Popote unaponisikia, ni bora ninakupa siku ya leo na kesho jisalimishe. Tafadhali njoo jisalimishe mahali hapa. Nakwambia tafadhali njoo jisalimishe, maana kwenye hilo shimo utatumbukia, kwenye hilo shimo utazama, kwenye hilo shimo tazama. Hujasoma habari za Danieli? Biblia inasemaje?
Daniel wakati aliingiza kwenye shimo la moto,
Ndio kwenye shimo, kwenye tundu la simba, tundu la simba, ndio Wakaandaa.
kwenye tanuru, tundu la simba, wakaandaa. Biblia inasema wakati wanampeleka Daniel, Meshaki na Abednego, wale maaskari wamewashika, wanawapeleka, wanawapeleka,
Ndio. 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 Wanawapeleka, wamemkamata, wakaangusha ndani ya moto.
wakaangusha ndani ya moto, Kilichotokea, kilichotokea, moto ukageuka, ukameza wao,
Ndio. Kilichotokea, moto ukageuka, ukameza wao, ukameza, ukameza wao.
ukameza wao, Wewe kinyume chako, moto utarudia, wewe kinyume chako, moto utarudia, wewe kinyume cha watoto wako, moto utarudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walichokimbia.
Wakati Meshaki na Abednego walitupwa wakufe, wasionekane kabisa, wapoteleke kabisa, wala mauti yao isionekane, wakiungua ni majivu tu, hawatazika kitu, lakini matokeo waliokusudiwa wazikwe, wakaitwa na adui wao, akasema jamani, nilitupa watu watatu, watatu, mbona wako wanne, wako wanne, wako wanne,
Walitupwa ndio, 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 wako wanne, wako wanne, kwenye kaburi wako wanne, wako wanne, wako wanne. Waliwakamata ghafla, wajaingia kwenye moto, ghafla wajaingia kwenye moto, ule moshi wa moto ukawararua wale wadui. Wamekuweka, huu ni moshi tu, huu ni moshi tu. Saa inazungumza, kuna watu wanagopoka huko, kuna watu wanapigwa huko, kuna watu hawana matako tena, wanakaa kwa shida, moto umekwisha kuwaka, walikuwa wamewasha kwa ajili yako, lakini nakwambia hayo yanawarudia wao tena.
Nasikia raha.
Walichopanga mwaka huu,
Kinawarudia wao, kinawarudia wao.
Kinarudi.
Haleluya! Sikiliza mtu wa Mungu, mungu hazuii adui yako kuandaa moto kwa ajili yako. Okay. Mungu hamzuii adui kuchimba shimo kwa ajili yako. Okay. Mungu hakumzuia Hamani kutengeneza mti wenye matawi 50. Mungu anachokifanya, wajapokuwa wameandaa moto, wajapokuwa wameiandaa mauti kwa ajili yao, na Mungu amewaruhusu waandae ile mauti, lakini Mungu anachokifanya, kwenye ile mauti hautaingia, kwenye ile moto hautaingia. Ni kweli, ni kweli utaingia, lakini hautateketea, hautateketea. Mtu wanne bado yupo hata leo, mtu wanne bado yupo hata sasa. Wajapokuwa wameandaa kwa ajili yako, watateketea wenyewe.
Na ninachokijua Mungu hakuja kumtoa Meshaki na Abednego.
Ndio, ndio, yes,
Ninachokijua, aliyewaamuru watupwe ndiye aliyesema kuna mambo ya kushangaza, maadui zako wanakwenda kupigwa mshangao, maadui zako wanaenda kupigwa mshangao, waliotegemea mabaya hawatayaona, waliotegemea mabaya hawatayaona.
ndio, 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 ndio,
Mfalme akasema nilitupa watu ndani ya tanuru wako wanne.
ndio, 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 ndio,
Akasema sasa waiteni hao. Akasema ewe Danieli, Bwana Mungu aliye juu, njoo nje.
ndio, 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 Danieli akatoka, ndio, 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 ndio,
Danieli akatoka, Danieli akakimbia. Hawakuwa wameungua, hawakuwa wamelowana, walitoka bila jasho, walitoka bila moshi, ingawa walikuwa katikati ya moto. Inamaanisha majaribu, matatizo hayatakumaliza, yatakufanya mkubwa.
ndio, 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 Oh yes, sikiliza. Ni kweli wamekuweka kwenye moto, lakini nataka nikwambie huo moto hautakuunguza, utatoka ukiwa salama. Wiki hii, sikiliza, sikiliza, wiki hii watasema wenyewe, aabudiwe Mungu wa mama Esther, aabudiwe Mungu wa mama Elisha, aabudiwe Mungu wa fulani. Wao wenyewe walisema na aabudiwe huyu Mungu, huyu Mungu aabudiwe. Ninatangaza wiki hii, kama mtamwabudu Mungu wa kweli, mauti iko mlangoni kwenu, mauti iko kwenye nyumba yako. Kama hautakubali kumwabudu Mungu wa kweli, mauti ipo.
Mwanamke mmoja wanaingia wakifanya hivi, wanaingia wakifanya hivi, hawakujua kama nimewasha taa, hawakujua kama nimewasha taa. Taa nilikuwa naona sawa sawa. Walipoingia akavimba mmoja mbele yangu akasema, wewe umekuja hapa, tunataka tukufundishe, sisi ndio Namanga na Namanga umeikuta na sisi ndio wamiliki. Nikamwambia mlichelewa, mngeniwahi kabla sijakanyaga, lakini ili mradi nimekanyaga, mimi ndio mmiliki wa ardhi hii, mimi ndio mtawala wa ardhi hii. Sikilizeni watu wa Nyaruguguna, kama kuna binadamu duniani aogope mchawi, mimi ni namba moja. Waambieni waje au nikanyage nyoo za miguu yangu hapa, wachote mchanga, wakiweza, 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 sitahubiri tena Injili. Nawaambia Injili ni uweza, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza uletao wokovu. Nisikilize, walipoingia mle ndani wakanieleza yale maneno, nikamwambia mmechelewa, nikamwambia karibuni. Waliponisogelea wakapigwa shoti.
Yes.
Wakapiga kwenye ukuta huu, wakapiga na kwenye ukuta huu, wakapiga na huku, wakapiga na huku. Nikaanza kuona damu zilizatoka, na saa hiyo mimi bado mgeni mgeni. Nikasema Mungu, wasichafue nyumba yangu. Nikauliza mnasemaje? Nikawafungulia mlango wakaondoka. Kesho yake nikaenda kushuhudia maiti za watu wawili, sura zao ni zile zile. Nikaenda siku ya msiba, siku wanaaga, nikaenda pale, ninapita ninaaga, ninashuhudia ni yule yule ambaye alikuja chumbani kwangu. Nataka nikwambie, jisalimishe kwa Bwana. Hili ni gwiji la wachawi linazungumza kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Jisalimishe wiki hii, jisalimishe, jisalimishe, hautateseka tena. Wakati wako, majira yako yamewadia, hautahangaika. Mungu yupo kazini. Waliofanya vita juu yako, walioandaa mtu juu yako, waliochimba shimo watatumbukia wenyewe. Riba zakandizika
Na hii ndio saa ya Bwana, na haya ndio majira ya Bwana.
remadaka, ndio.
Wale wote ambao wamefanyiwa mabaya yanaondoka kwao, yanarudi kwalikotoka. Sema rudi, sema by fire, by force, sema kila uharibifu rudi. Nini kinatokea kwa mtu aliyechaguliwa? Iko kinga ya pekee sana anayopewa, anatembea nayo, anayopewa, anaishi nayo. Hata wakati mwingine anaweza akawekewa sumu kwenye chakula, lakini kwa sababu amechaguliwa na Bwana, hiyo sumu inafanana kama maziwa.
Oh yes.
Wanashangaa wamekunywa sumu.
Hebu ngoja tufanye hivi. Hebu soma Isaya.
Kama mtu yeyote akikushambulia,
Kama mtu yeyote akikushambulia haitakuwa
haitakuwa kwa ruhusa yangu yeyote.
Ndio.
Yeyote akushambuliaye
Yeyote akushambuliaye
atajishambulia mwenyewe.
Atajishambulia. Hii ni Biblia, atajishambulia mwenyewe. Ndio.
Tazama mimi niliyemuumba mbuzi,
Tazama mimi niliyemuumba mbuzi,
yeye afukutaye makaa kwa moto,
yeye afukutaye makaa kwa moto,
kutengeneza silaha zinazofaa kwa kazi yake.
Hebu soma mstari wa 14 unasemaje?
14 anasema kwa haki utathibitika,
Kwa haki utathibitika,
kuonewa kutakuwa mbali nawe,
kuonewa kutakuwa mbali nawe, hutaogopa chochote,
hutaogopa chochote, hofu itakuwa mbali na wewe,
hofu itakuwa mbali nawe, haitakukaribia wewe.
haitakukaribia wewe,
Yeyote aliyekushambulia, neno la Mungu linasema mashambulizi yako juu yake. Jioni ya leo, yeyote aliyefanya mashambulizi, yeyote aliyefanya mashambulizi, sema tunayarudisha, sema tunayarudisha. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Shimo la uganga,
Funika macho yako tu.
Shimo lolote sahihi, sikia nafsi iliyoko kwenye shimo, hawa ni wateule wa Mungu aliye hai.
Jesus. Jesus.
Ninaiamuru iondoke,
Rabasaka.
ninaamuru ichomoke ndani ya shimo,
Riboshikirbas. Rimandarabasaka.
ndani ya shimo, ndani ya shimo.
Rikakokorabas. Rikakokorabas.
Hautakaa kwenye hilo shimo, hautakaa kwenye hilo shimo.
Yes. Hallelujah.
Hautakaa kwenye hilo shimo.
Jesus.
Dada, nimesema hautakaa kwenye hilo shimo.
Jesus.
Hautakaa kwenye hilo shimo.
Jesus.
Hautakaa kwenye hilo shimo.
Jesus.
Ripaza.
Nguvu ya Mungu inapita.
Sogeza huyo mahali hapo.
Nguvu ya Mungu inapita.
Shimo la uharibifu, shimo la uharibifu.
Kuna vitu vinatokea. Yes.
Hautakaa ndani yake.
Hautakaa tena.
Tumuka, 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 tumuka.
Hautakaa. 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 Chomoka. Chomoka.
Ondoka kwenye hilo shimo.
Yes.
Hautakaa shimo hilo. Ondoka kwa jina la Yesu. Tumuka. Hautakaa ndani yake. Tumuka.
Kaa kwenye maombi tu.
Tumuka.
Anahudumiwa yeye, kuna dada ameachia moyo wake.
Tumuka. Tumuka.
Anahudumiwa na Mungu.
Tumuka. Tumuka. Tumuka.
Rimagabraboseke.
Ninaiondoa nafsi yako kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu.
Baba Mungu anakuhudumia majira haya. Bwana anakuhudumia.
Hilo shimo alilokuweka,
Ninaona anatoka kwenye shimo.
hilo shimo alilokuweka,
Haya, njoo.
hilo shimo alilokuweka, ninakuita ulipo.
By power.
By power, by force.
Nakuita, nakuita njoo. Nakuita njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Nakuita njoo. Njoo na watoto wako. Njoo na biashara yako. Huyo anakuja. Anakuja. Unatoka kwenye hilo shimo.
Unaondoka. Kila mtego waliouandaa juu yako, mtego waliouandaa juu yako, hautakuwa ndani yake tena.
Unatoka.
Huo mtego hautakuwa ndani yake.
Kila ndoto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuondoka. Pepo mauti. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Mwachia udada.
Haraka, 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 haraka.
Achia viuno vyake. Achia tumbo lake la uzazi.
Yeah.
Wanakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Pepo mauti. Pepo mauti. Wanasema hatutoke, lakini mnatoka. Popote walipokupeleka kwenye makaburi.
Damu ya Yesu.
Kwenye hayo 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 makaburi.
Damu ya Yesu.
Vazi lako lililoibiwa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Napiga hiyo madhabahu.
Damu ya Yesu.
Napiga hiyo madhabahu.
Damu ya Yesu.
Mwachie, mwachie.
Damu ya Yesu.
Mwachie.
Damu ya Yesu.
Anafunguliwa. Anafunguliwa.
Yes.
Anafunguliwa.
Mashimo ya haya.
Anafunguliwa. Naona kitambaa cheupe.
Achia. Achia.
Naona kitambaa cheupe.
Achia. Achia.
Unatoka hapo.
Achia.
Hiyo sanda.
Achia. Achia.
Napasua hiyo sanda. Napasua hiyo sanda.
Achia.
Napasua hiyo sanda.
Achia.
Napasua roho ya mauti.
Kuna mkono wa Mungu unakuja juu yako. Kuna watu mkono wa Mungu unakuja juu yako. Sasa. Sasa.
The mighty name of Jesus.
Kuna mashimo ya siri.
In the mighty name of Jesus.
Mashimo ya siri.
You dada aliyekupeleka nafsi yake rudisha.
Mashimo ya siri. Ninyi mnaochungulia wenye watoto hapo.
Aliyesema unaondoka hautaondoka.
Wewe nyinyi hapo mnanisikia?
Aliyesema unaondoka hautaondoka.
Wewe hapo nyinyi
Mwachie tu.
piga hivi kama unataka.
Aliyesema unaondoka hautaondoka.
Umesikia? Umesikia?
Aliyesema unaondoka hautaondoka tena.
We kama unataka piga hivi.
Piga hiyo ngome, piga hiyo ngome mauti,
Mnachokitafuta mtakipata. Ni mliokaa hapo mnaochungulia, mnafurahia watu wanapofunguliwa mapepo, lakini mko hatarini sana,
mwachie tu. Bwana anakufungua.
mko hatarini.
Sikia Mungu akikufungua
Father, in the mighty name of Jesus.
tumbo lake la uzazi. Angalia operation inavyofanya kazi, angalia wanavyopigwa, angalia anavyofunguliwa, angalia hiyo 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 hiyo, wanamwachia.
Yes. Yes.
Ninaona amefungwa kwenye mti, amefungwa kwenye mti wa shule, amefungwa kwenye mti wa shule. Sasa anatoka kwenye huo mti. Ripakoramasika rimakarabasaka. Anaitwa nani huyu binti? Rima santa rabaseke. Anayemjua aje aniambie kwenye sikio langu. Sakarabaseka. Jessica sikia, Jessica sikia, kwenye huo mti wa shule. Haya, njoo, unatoka kwenye huo mti. Binti anamimina machozi yake. Mwanangu, machozi yake yanatiririka, destiny yake inarudi.
Heshima yake inarudi, nafsi yake imerejeshwa tena katika jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Karamasiki, uponyaji unachukua nafasi sasa. Rimandarabakoria masiki, kuna nguvu ya uponyaji inachukua nafasi. Hutakufa tena, hutakufa tena, hutakufa tena. Kuna mama mmoja ambaye amewahi kugombana na mtu, amegombana na mtu. Kama ni cha kwako njoo upate kupona. Kuna mama amegombana na mtu, yule mtu akampeleka kwenye shimo, na mpaka sasa hivi bado hamna mapatano mazuri. Kama hutaombewa anaweza akakuua. Sikiliza, kuna mtu uligombana, mwanamke uligombana na mama fulani. Kama unajijua upo, njoo kwenye hii madhabahu. Njoo tu, pita tu taratibu, pita. Sio huyu peke yake, yuko mwingine. Sogea tu, yuko mwingine, yuko mwingine. Njoo, njoo, sogea. Maisha yako yamefungwa leo, ndio maana kuna vitu nashika viendi. Nafsi iko kwenye shimo. Mume wako yuko wapi dada? Mume wako yuko wapi? Where is your husband? Yuko nyumbani. Lakini mimi simjui huyu mama, lakini hakuna amani kwenye familia kwa muda mrefu sana. Wakati mwingi kunakuwa na shida. Kwa sababu gani? Kuna roho ya matengano imeshaingizwa pale. Kuna sehemu wamewapeleka, wamewaficha. Wakati mwingine unatamani hata uondoke pale, uende maeneo hata uyajui. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila shimo walipokupeleka, shimo lenye nyoka, shimo lenye nyoka, shimo lenye nyoka, wakati unamwombea anatoka kule. Sasa anatoka, sasa anatoka.
Yes.
Fungua macho yako mwangalie namna anavyotoka. Angalia anavyotoka. Kila mmoja fungua macho yako uone namna anavyotoka pale kwenye ile shimo anatoka. Angalia hiyo roho aliyomtupia. Nyaruguguna, unaweza kuangalia, angalia tu, angalia, angalia tu namna ambavyo walimpeleka kwenye lile shimo na sasa anatoka. Angalia tu, angalia tu, fungua macho yako mwangalie. Usimshike, mwache tu atoke kabisa. Utatoka na vitovu vyako, unatoka na watoto wako, unatoka na mume wako. Huyu mama kila anachokifanya akiendi kwa sababu ya mchawi mmoja mpumbavu. Leo namtangazia kwa jina la Yesu aliye hai, kama hatakuja kwenye mkutano huu, chochote na kimkute kwa jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina, sijasikia amina. Hatuwezi kurogwa kila siku. Anatoka, anachomoka. Unaweza kuona ni mama mzuri, lakini wachawi wamemfanyia kitu. Gombana na mtu kidogo, anakufanyia kitu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, piga kelele kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo natoka, natoka. Sema amen, sema amen. Yule mtoto wako wa kwanza yuko wapi? Ninaona shida kwa mtoto wako huyo. Amen. Karamasika. Bwana ananionyesha kitu cha ajabu sana juu ya ufahamu wa huyu mtoto. Hajaanza shule bado, lakini ufahamu wake haujakaa sawa. Ni sawa?
Ndio, manake Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema neno. Hebu chukua hiyo mic. Kuna nguvu Mungu anafanya operation sasa. Amen. Ehe.
Kuna kipindi yani ukijisahau tu kumwombea, mfano labda anaenda tuisheni.
Ukisahau kidogo.
Ukisahau tu kumwombea labda kumtanguliza Mungu ile asubuhi aende naye, yani anakuwa tofauti.
Ndio. Yes, yes. Anakuwa tofauti.
Muda mwingine yani kiburi kinakuja tu yani cha majaribu kusudi watu.
Na ni mtoto mdogo kabisa.
Unamuuliza Mungu kwa nini, lakini Mungu ni mtoto.
Hata daftari lake unapolishika linakuwa la ajabu ajabu sana.
Ndio, muda mwingine ukijisahau tu kuomba, anajiuliza, ukiomba anakuwa anaandika vizuri.
Yes. Anaandika vizuri.
Usiposali sana anakuwa anaandika ya ovyo ovyo mpaka najiuliza muda mwingine mbona anaandika vizuri.
Usiposali Sikia, sikia. Wakati tunaombea mtoto huyu na wewe unatoka kwa jina la Yesu. Hamnielewi. Nasema na wewe unatoka kwa jina la Yesu.
Yaani nikiwa namshirikisha Mungu sasa, kama nikiwa naomba maombi ya usiku, Mungu ndo anajifunua. Yani muda mwingine anakuwepo yupo yupo tu mpaka najiuliza Ndio.
Yupo yupo tu. Mpaka mwenyewe unashangaa kwamba nimezaa mtoto wa namna gani?
Ndio. Ndio.
Yupo yupo tu.
Ndio.
Yupo yupo tu. Kichwa kilikuwa kinasemaje cha somo, mtumishi wa Mungu?
Umuhimu wa kuchaguliwa na Mungu.
Hiyo ndio ninataka, umuhimu wa kuchaguliwa na Mungu. Nataka nikusaidie, wala usilie. Kama Mungu alivyoachilia umuhimu wa sisi kuwa hapa, ameachilia umuhimu wa mtoto wako kusafiri kwenye ubora.
Amina.
Ameachia umuhimu wa mtoto wako akili yake kurudi tena. Na mimi natangaza na wewe akili yako inarudi kwa jina la Yesu. Wakati mama ameshika kichwa cha mtoto wake, unajua mtoto anasikia kulia, anatamani kulia, kwa sababu sasa anachaguliwa na Mungu aliye hai. Na niseme baba, kama tutapata neema kabla tujamaliza hapa Nyaruguguna, naomba tupate neema tuombee watoto wa eneo hili wote, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ili wale waliotupiwa uharibifu kama ulivyohubiri, huo uharibifu urudi kwao na watoto wao na waume zao. Sema amina. Kwa hiyo tutaombea, nadhani itabidi utangaze tu, si kwamba tutaombea mtoto mmoja mmoja, na kama kuna neema ya walimu wanaoelewa, tutawaomba walimu waruhusu watoto mapema, tuje tuombee mmoja mmoja. Shika kichwa cha mtoto wako in the mighty name of Jesus. Narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha akili yako, narudisha. Wakati namwombea huyu mtoto, nasikia Mungu akisema kitu. Kuna mwanamke mmoja amewafanyia operation. Kama umefika, njoo, njoo, njoo. Kila wakati kuna shida kwenye operation yako, lakini kuna kitu kimeingizwa kwa siri. Wewe sikia neno la Bwana. Kuanzia majira haya, neema ya Bwana iko juu yako. Natangaza mwanamke, kuanzia leo watoto wako watakuwa salama, mji wako utakuwa salama. Hebu kila mmoja anyoshe mikono kwa huyu mwanamke na mtoto wake. Mji wako umekuwa salama, na kama mji wako unavyokuwa salama, na watu hawa wanakuwa salama. Mama anatiririsha machozi yake, amimine yote. Nyosha tu mkono wako, acha amimine yote, acha amimine yote. Mama, mimina machozi yako yote.
Kwa jina la Yesu.
Unatoka.
Njoo. Kwa jina la Yesu. Toka hapo ulipo.
Unachukua miguu yako.
Jina la Yesu.
Hebu vua viatu vyake akanyage chini.
Kwa jina la Yesu.
Vua viatu vyake akanyage chini. Akanyage kwenye ardhi. Mbebe hivyo hivyo tu. Bebe hivyo hivyo tu. Mbebe hivyo hivyo tu.
Yesu.
Anatoka. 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 Huyo anatoka. Anatoka. Fire. Naachilia. Naachilia moto kwenye ardhi. Naachilia moto kwenye ardhi. Huo moto, huo moto. Moto kwenye ardhi. Moto kwenye ardhi. Mpaka kwenye tumbo lake. Hiyo moto inaenda. Hiyo moto inaenda.
Kwa jina la Yesu. Yote iliyokufunga toka. Funguka,
Hakuna roho itajificha hapa.
funguka, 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 funguka.
Mwachie. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyokushika inakuachia sasa.
Operation inapita leo, inapita.
Unaondoka, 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 unaondoka.
Operation inapita.
Kwa jina la Yesu.
Inapita kwenye tumbo lake.
Kwa jina la Yesu. Haya, toka haraka.
Kuna mwingine pale anaambukizwa, mlete.
Ondoka, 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 ondoka. Kwa jina la Yesu.
Mlete, mlete, mlete.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mlete.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata, mlete. Kamata, mlete.
Hiyo madhabahu iliyoshika, hiyo madhabahu iliyokamata, ninalipua kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Mlete, mlete. Kazi imeanza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi imeanza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi imeanza.
Kwa jina la Yesu.
Piga vizuri tusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Rudi nyuma kidogo apate hewa.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka, kila madhabahu ivunjike sasa.
Kazi imeanza. Rimana. Repa.
Inaamuru, nguvu za giza, toka, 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 toka.
Rima shaka. Rima shaka. Repa. Rima shaka. Rima shaka. Rima
Haya, Uwanja nawasha moto wa Bwana, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu,
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Fire! Fire! Kuna watu wanafunguliwa. Nakutana na wamama, nakutana na mwanamke mmoja, nakutana na wanawake wakati ambao damu ya yes, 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 yes.
katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila madhabahu iliyokukamata, madhabahu iliyokushika, ninaiamuru sasa, naamuru dakika hii
Nafika kwenye mwezi wa, najua wamama mnanielewa, kuna tiririka damu sio ya kawaida na hawaelewi ni kitu gani kimetokea. Kuna nguvu ya uponyaji majira haya. Wakati nasema hivi, sogea taratibu nikuombee. Kuna yako shetani anakuandalia mazingira baadaye usipate watoto, lakini anaandaa mazingira ya kensa mbele ya maisha yako, anaandaa kensa.
Toka, achia nafsi hiyo, iachie hiyo nafsi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo madhabahu iliyokushika, hiyo nafsi iliyokushika kwa jina, achia, achia mara moja, achia nafsi saa na majira haya, natangaza huru juu yake. Wewe jini uliyetumwa, toka,
Kila majini ya muunganiko huu, achia, achia, ndio, achia, ndio, achia, ndio, achia, ndio, achia, ndio, ndio.
achia nafsi hii, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. Muunganiko wa kipepo, muunganiko wa majini, saa hii, dakika hii, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu, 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 achia mara moja, achia mara moja,
Ulicholishwa, ulicholishwa hicho chakula, wewe maimai, hicho chakula kinatoka, toka kwenye tumbo lako, toka kwenye tumbo lako, ndio, ndio. Mtama uliolishwa, mtama uliolishwa, ndio. Angalia, kuna vitu vinatoka kwenye tumbo lake, anavitoa, anavitoa, anavitoa.
funguka, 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 kwa jina la Yesu.
Maji ya maiti, maji ya maiti, maji ya maiti, maji ya maiti, toka, achia kwenye tumbo lake, achia, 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 tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, vyote ulilolishwa kwenye ndoto,
Haya, achia mara moja, una uhalali ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, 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 havitakaa, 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 havitakaa.
chakula ulicholishwa kinatoka, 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 kinatoka. Hiyo mbegu inatoka, hiyo mbegu wanahama, wanahama, ndio hao, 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 hao,
Ninahamisha, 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 hama, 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 hama,
ndio.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Pepo ndege limeshaondoka. Sasa wakati wamefunguliwa, huyu naye sasa anafunguliwa. Unaona connection ya ajabu, huyu naye anafunguliwa. Na kuvua hiyo sura, navua ile vazi la kichawi lililofishwa usiku, navua ile vazi la kesho, vua ile vazi la operation, navua hiyo shida uliyowekewa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Na sasa Mungu amekufungua.
Sahihi.
Dada, umefunguliwa, kuwa na amani.
In the name of Jesus.
Wakati tunaomba ulikuwa unahisi uko wapi?
Kaburini.
Unasikia? Sisi tunamwombea, yeye yuko kaburini. Kesho kila mmoja aliyoko nyumbani, ulikuwa unafanya nini huko?
Fanya nini?
Hujui unafanya nini? Sogeni tuombe matumbo yenu wakati
In the mighty name of Jesus. Uliyetumwa kwa ajili yake,
aliyesema binti huyu hatazaa.
ewe jini,
Kuna nguvu za giza zinatoka sasa hapa kwa huyu dada, hizo zinaanza kuondoka,
huna uhalali tangu leo. Ewe jini,
zinatoka.
jini, hautakaa ndani yake, hautakaa ndani yake.
Dada huyu anafunguliwa. Mhudumu, angalia, angalia, anatoka.
Ewe jini, hautakaa ndani yake,
Damu yake ilikuwa inatumika kichawi. Anafunguliwa mwanangu, mwanangu anafunguliwa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Hao wachawi waliokupeleka kwenye ngoma zao,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
sasa unafunguliwa. Nguvu ya kufunguliwa imefika, anafunguliwa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo ushirika ninaukata, huo ushirika ninaukata, huo ushirika ninaukata kwa jina la Yesu.
Unafunguliwa, unafunguliwa. Ndio, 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 ndio. Acha afunguliwe.
Nguvu iliyokufunga
Mwinue tena, mwinue tena, mwinue.
leo ninaiamuru hiyo nguvu
Nafungua tumbo lako mwanangu, Nafungua, ndio, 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 ndio.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tumekusimamisha kama kuhani, wanakuachia. Huyo babu anayetaka kukuua, huyo babu anayetaka kukuua kichawi, anakuachia, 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 anakuachia.
Achia, achia mara moja. Come out.
Mwachie, tumsubirie huko chini.
Come out.
Simamishe tena, simamishe tena, mwachie, simamishe tena, mwachie, mlete tu mbele yangu.
Come out. Come out. Come out.
The mighty name of Jesus.
Come out.
Msimamishe tena. Hakuna hata wanaume wanaofanya huduma hapa karibu.
Come out. Come out.
Out!
Come out.
Out in the mighty name of Jesus.
Come out.
Out!
Come out.
Out!
Come out.
You evil power!
Come out.
Get out!
Come out.
Achia mtoto wangu.
I declare your life.
Achia binti yangu. Achia binti yangu.
I declare your life.
Mwachie binti yangu.
I declare your life.
Mwachie.
I declare your life.
Anatoka pale.
Mighty name of Jesus.
Toka na damu yako. Toka nayo.
Achia maisha yake. Achia mara moja. Ninakata uhalali juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwachie.
Hautapata HIV.
Achia, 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 achia maisha yake.
HIV haitakuwa na yeye. Haitakuwa na yeye. Haitakuwa na yeye.
Teka, teka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haitakuwa na yeye.
Ninakusemesha kwa neno la Bwana. Achia mara moja, ninakufungua kwenye hizo pingu kwa jina la Yesu.
Ketisha hapo. Kaa hapo chini.
Ninakuhamisha mahali ulipo, ninakuhamisha mahali umewekwa, mahali umekamatwa, mahali umefichwa.
Rimandarabasika.
Ninakuhamisha sahi, ninakuhamisha dakika hii.
Wewe mhudumu wa kiume.
Toka, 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 toka.
Hicho ndicho. Jesus mighty.
Kufunga hiyo nguvu iliyokukamata tangu leo, tangu dakika hii ninaiamuru iondoke, ninaiamuru ichomoke kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ondoka haraka.
Sasa na kufungua kwenye muunganiko wao,
Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ninakuondoa kwenye hayo mateso, ninakuondoa kwenye hizo pingu kwa jina la Yesu.
kwenye muunganiko wao, kwenye muunganiko wao, kwenye muunganiko,
Natangaza huru tangu leo.
Jesus mighty name. Na kufungua in Jesus mighty name.
In the name of Jesus.
In Jesus mighty name. Amen.
Free. In the mighty name of Jesus.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana zaidi pale ulipo, mwambie Bwana zaidi pale ulipo. Tuko wengi, mwambie zaidi. Ukienda hospitali leo unaambiwa una shida hii, ukirudi tena utaambiwa ugonjwa mwingine, ukirudi tena utaambiwa kitu kingine.